Huyo mama akatoa pesa za youth kwa sababu you don't represent the values and the standards of God. Sasa imagine huyu mtu ameokoka, anakuja kwa kanisa, niambie sasa kama huyo mtu hajaokoka. Sasa amefungua kibeti, amechukua pesa za youth plus na pesa zake na ndani ya kanisa. Tukistruggle hapa basi anaombea mwingine anafanya mission yake. Cause hapa ndio nimesema values. Do you represent the customs? Tradition ni ile tu unasamea. Those are customs and traditions. Mtu akikukosea, msamehe. Those are traditions. Ndio unaona Yesu alisema forgive your enemies. Hata wakukosea aje, wewe wasamehe. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa unakuta lazima tukae hivyo. Niliangalia CCTV fulani. Huyu mtu ni hoteli kubwa. Na unajua sisi katika jua kali unaendanga tu unapatana na mwenye hoteli. Sankara, mimi najua mwenye Sankara unaongea na yeye hapa kwa hapa. Kwa sababu hizo ndio project wako nazo huko. Na mimi sasa ndio wanajenga manyumba mingi. Huyu mwenye hoteli anakuja anasema hivi, Sankara anasema unaona hii CCTV, huyu mtu ameokoka na alikuwa evangelist, anachukua kuku mzima, anaendesha ndani ya troli pole pole, anaenda anatupa kwa dustbin achukue jioni. Now huyu mtu wakakuja kugundua, akakuja akasema now pia the same person anakuja anasema akienda kwa hoteli anasafisha, anatandika na wazungu wako huko. Alafu anachukua pesa, anafungua briefcase ya mtalii, anachukua dola. Na do you know sasa budget yote inaendea kwa Sankara kwa sababu au watalii wakikuja waseme Sankara ni hoteli ya waizi. Kwanza watasema Kenya usiende Kenya. Kenya kwanza wanasemanga community na affecting the whole community. Ukifanya tabia sio yako, you are affecting the community. Mimi I'm faithful to my wife because I'm protecting you. Bwana Yesu nasifiwe. Ndio unakuta sasa wakati wanaiba huyu watalii akienda CNN, CNN International anasema Wakenya kwanza anasemanga Kenya. Amesema kila mtu ati Kenya kuna watalii ambao waliibiwa kwa hoteli. Unadhani watalii watakuja? Wezi kuja, inabidi huyu mwenye Sankara anasema alianza kulipa huyo mtalii. Anawalipa pesa kwa sababu anataka kuprotect jina ya hoteli. Na huyu mtu ameokoka akiwa anaendanga evangelist kwa hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So when you worship God, Mungu anataka unity. Wakati tuko pamoja, tu let us worship God. Mtu ako distinguished. Ndio Musa akasema, watajuaje tofauti yangu na wao wenye wajaokoka? Wacha mtu ajue tofauti. Ukikaa na watenda dhambi, watu wajue tofauti. Si eti umekaa na watenda dhambi na unakuanana tuna confuse hata watenda dhambi.
Hallelujah.
You are confusing them.
Hallelujah.
Sasa wezi ingia ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inasema vision. Kila kitu hapa yenye nimesema ni vision. Vision lazima mkuwe na maono. Maono ni ile you see things in pictures. Wakati hapa nikisema maono, hii nyumba unaweza ona hii nyumba kama imejengwa, lakini you see things unaiona ndani ya picture. So lazima utembee ndani ya maono. Lazima mtembee pamoja. Huyu akifungua biashara, ruka hizo biashara zote, enda kwa hiyo ya community. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona Waafrika they cannot make it kwa sababu they are not in community. Wivu. Let me tell you one thing, nimemaliza. Christianity is a religion. Na mimi nimeona Wakristo, na mimi am very agnostic kwa hii the word Christianity. Kwa sababu watu waabudu the same God that Jesus the Christ worshipped. Hao watu wote wako na gospel yao. Huyu ako na gospel yake. Ukienda huko wako na gospel yao. Bwana Yesu asifiwe. They don't worship the same God na yenye sisi tunaabudu. Sasa huyu ako na injili yake, huyu ako na yake, ndio unakuta Seventh Day Adventist. Yetu ni Saturday. Kama Saturday ni important, ama Sunday ni important kushinda Monday. You are not in the kingdom of God because the religion is too weak. Ingine unasikia Jehovah Witness, sijui Church of God. Mimi najua nahubiria nyinyi wote mmetoka kwa hizi denomination. Ndio unaona mahubiri zingine hauwezi shika yenye mimi nafundisha hapa. You cannot. Mimi najua ndio mimi natakanga andika karatasi. Enda utafute hizo. Enda utafute Joshua 22:19-20. Nasema nini? Numbers 19:20. Let us live according to the values of God, to the standards. Mimi nikiangusha hapo kitu, kuna kijana alipromotiwa Mimi nilikuwa mkubwa mahali for 2 months. Na watu wakasema, wakaanza kuniita pastor. Na sijai wahubiria. Lakini mtu akitembea, the way you walk, mtu ataweza kuita pastor. Walianza kuniita kwa sababu sijai wa control, sijai wa manipulate, ati ni control watu. No, those are not the values of the kingdom of God. The kingdom of God ni ile unashawishi mtu, una encourage akiwa chini, muinue. Lakini mnaangushana. Ah, huyo amevaa aje? Hapana. That is not the kingdom of God. You don't represent. Bwana Yesu asifiwe. So tukianza kutembea tukiabudu Mungu, wacha mtu aingie kwa kanisa, tunaabudu zaidi. Bwana anapewa sifa. Na nawapenda zaidi. Na nasema hivi ili tubadilishe tabia zetu, kwa sababu Mungu anatembelea ndani ya umoja, tukue ndani ya umoja. Bwana anapewa sifa. Tusianze kuangushana chini, ama unatafuta kasoro. Ukianza kutafuta kasoro ndani yangu utaipata. There is nobody who is perfect in this room, but there will always be righteous person. Righteous ni ile mimi najua nimefanya makosa, nitarectify haraka. Nisiporekebika haraka, hiyo inaitwa habit. Habit hawezi hata iombea, hawezi toa habit. Habit unaitoa na mafunzo. Bwana anapewa sifa. Ndio unaona mtu anasikia community. Harambee. Read that verse. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him and dine with him and he with me. Sasa unakuta, mimi najua mmetoka kwa denominations ambao kuna first service, second service. Sasa ni kutoa, unatoa, unajua hata sasa kuna mtu aliniambia tukitoa saa 2, watu si ni wanajua maana K310 kutoa ni baraka, utatoa na utoke. Kwa sababu God looks at motives. Hapo anasema behold I stand at the door. Na mlango imefungwa na nini? Leo ni harambee. Leo tunaenda Mutindwa. Leo. Sasa imefungwa na Roho Mtakatifu anasema at the door and knock. If anyone hears my voice, do you hear my voice? Now kuna voice, kuna tofauti hearing and listening. Unaweza sikiza mambo mingi yenye nimeeleza hapa but you don't understand. Listening takes place in the heart. Heart ni ile unaenda kudownload. Zadock alisema nini? That word is listening. Ndio unaona Yesu alijua alikuwa na masikio. Lakini anasema you are hearing but not listening. Anajua mko na masikio. Hapa anasema if anyone hears my voice. Alijua watu wako na masikio wanasikia, lakini it takes place in the heart. Hearing inaenda kwa mind. Unasikia maneno mingi yenye mimi nasema, but listening in the heart, ndani ya mawazo, nitabadilika. Kwa sababu unaweza soma maandiko mingi na ubadiliki. God wants you to take a step. Tuanze, mtu akiweka hapo kitu, sitaki kuona wizi. Anza kupenda huyu mtu. Kuna mtu aliinuliwa kwa sababu alipatiwa change na ilikuwa kwa site. Huyu mtu amempatia change mingi na akakuwa na zaidi ya 2000. Akakuja akasema, sir, umenipatia pesa mingi, chukua. Vile alirudishia huyo tajiri, tajiri alisema from right now wewe ndio utakuwa manager wangu. Kwa sababu of honesty. Kuwa honest, kuwa faithful. Sasa Mungu anajua pia hauna. Si ukuje kwa kanisa. Ati hey, leo nitakaaje kama sina? Si ukuje. Anasema and opens the door, I will come in to him and dine with him and he with me. Oh, hallelujah. Siwezi explain sana. So let us